Kwa sababu niko hapa Western, niwaeleze pia, tulikubaliana na tuko na vijana wengi, tulikubaliana kama nchi, na mimi nataka niwaulize viongozi wote, all leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, sisi wote tukubali ya kwamba tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. We have a challenge of unemployment in Kenya. And that is why we have millions of young people. And we must be deliberate this time round to make sure that we have programs, we have plans that will create job opportunities for the young people of Kenya, for them to work, for them to get an income, and for them to make a meaningful contribution to the development of our country, to the economy of Kenya, and to the progress of our citizens. Na ndio sababu I am very intentional. Mimi nashukuru hata jana former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishananini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana. And that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini? Kama affordable housing is a very important thing. Kwa sababu hii affordable housing, nchi nyingi zimefanya hii mpango. Kwa sababu kwa affordable housing tunapata nafasi ya kupanga ajira ya vijana wetu, kupanua uchumi wa Kenya, kupunguza ardhi ambayo inatumika kiholela ili tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula, na vile vile tuondoe watu wanaoishi katika vitongoji duni. So we have five solid reasons why affordable housing is the right thing to do.